Tulia Ackson kama kiongozi wetu, kama msimamizi wa muhimili mkuu wa nchi yetu, amekuwa kielelezo na mfano sio tu bungeni, lakini hata jimboni kwake. Hata hiki alichokifanya leo cha kuwatafutia bima watu 6,000 kwenye kaya 1,000 ni kielelezo cha jambo alilolifanya bungeni la kuisukuma serikali kuja na mswada na sheria ya bima kwa wote. Amelisimamia yeye mwenyewe, anataka kuwa na bima kwa wote kwa Watanzania. Hakuishia bungeni, amesimamia sheria imetungwa, na haikuishia kutungwa, Mheshimiwa Rais akaisaini kwa sababu Mheshimiwa Tulia Ackson alikuwa anaipa msukumo mkubwa, na ametupa changamoto sisi tulio serikalini kwamba inawezekana kuanza kidogo kidogo, na yeye ameanza na watu wake wa Mbeya. Niwaombe watu wa Mbeya, muungeni mkono Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Nataka nitoe wito kwa viongozi wote, Wizara ya Afya na taasisi zote za serikali, tuwahudumie wazee, kwamba madirisha kwa ajili ya wazee tumeanzisha. Nataka nitoe maelekezo maalum kwa wasimamizi wa vituo vya afya, zahanati na hospitali zetu kote nchini kuyasimamia madirisha ya wazee kwa weledi.
Kipindi hiki kifupi cha Dr. Samia Suluhu Hassan tumeshaletewa zaidi ya bilioni 20. Bilioni 20 zimefanya kazi gani? Hapa Mbeya kipimo cha mionzi ya MRI kilikuwa mpaka uende Dar es Salaam, uende sijui wapi, mpaka usafiri uende hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Tumeletewa hapa kifaa kilichogharimu zaidi ya bilioni 3, kimeshafungwa pale na jengo kabisa lipo kwa ajili ya kazi hiyo. Wananchi wa Mbeya, wananchi wa nyanda za juu kusini wanakuja hapa Mbeya mjini kupata huduma kwenye hospitali yetu ya rufaa ya kanda. Dr. Samia ametuletea kifaa hicho bilioni 3. Ndugu zangu wana Mbeya, nyinyi mmeshapita pita sana kwenye hili eneo la Meta na hospitali yetu hii ya wanawake na watoto ya Meta, mnajua namna ilivyokuwa huko nyuma. Sasa hivi huduma zimeshakuwa bora, pale zimeingia zaidi ya bilioni 17.3 kwa ajili kwanza ya ujenzi zaidi ya bilioni 12, lakini bilioni 5 kwa ajili ya vifaa. Lile jengo limekamilika na sasa linatumika tayari. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamsubiri Mheshimiwa Rais atakapokuja sasa kuzindua rasmi jengo lile. Sisi wana Mbeya tunamshukuru sana kwa kutukamilishia, kwa sababu jengo lile pamoja na mambo mengine, pamoja na kuboresha maeneo ambayo yanaweza kulala kina mama, ili mtu anapokuwa mjamzito na ana changamoto anahitaji kwenda pale, amepewa rufaa, asilale chini, na hayo ya kulala chini alishaisha, lakini anaweza kwenda kule kama anataka, anaweza kwenda na mumewe na wakakaa hapo wakati wa kujifungua.
Tunaye mbunge wetu Dr. Tulia Ackson. Wakati mwingine, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, majina naye yanasadifu maudhui. Tuna jina linaloitwa Tulia na ndiyo maana Mbeya imetulia. Tungekuwa na majina mengine yale magumu, hakika tungeota sugu, lakini sasa hivi tuko vizuri na tunaendelea vizuri, na ndio maana nasema wazazi wake Dr. Tulia walitoa jina ambalo linawasaidia wana Mbeya mpaka leo hii. Makofi mengi sana kwa Dr. Tulia. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Dr. Tulia ni mbunge tofauti sana hapa Tanzania. Mimi nimekaa saizi, huu ni mkoa wangu wa tatu, nimeshuhudia mambo mengi, lakini mbunge huyu wallahi na hapa Mungu ampe uzima, ni mbunge bora ambaye anafanya kazi yake ya ubunge kwa 100%. Makofi mengi sana kwa Dr. Tulia. Mwaka jana, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, aligawa vitambulisho hivyo zaidi ya 3,000. Leo utavitangaza hapa idadi atakayetoa. Hakika Dr. Tulia, mpeni maua yake.
Dr. Tulia hajasahau watu wake. Leo namuona mbunge kila anachokifanya, lakini anawasaidia watu wake. Cheze ya Dr. Tulia, piga makofi mengi sana kwa Dr. Tulia. Lakini leo mbunge tumesikia kabisa yeye ndio spika wa mabunge yote duniani, lakini tangu nije hapa, kila nikija kufanya ziara lazima nimkute katika jimbo lake la Mbeya. Nini maana yake? Amelala na mgonjwa ndiye anaijua mahemo ya mgonjwa. Dr. Tulia ndiye anaijua matatizo ya wana Mbeya. Piga makofi mengi sana kwa Dr. Tulia. Mheshimiwa Dr. Tulia, mahitaji ya maji katika Ni lita milioni 66, mamlaka lita milioni 90. Uzalishaji wa mamlaka yetu ya maji una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 66. Dr. Tulia mbunge, lakini alikuja Wizara ya Maji akasema kuna haja juu ya ujenzi wa mradi mkubwa katika jiji la Mbeya. Tumepewa maelekezo na Mheshimiwa Rais, ametupatia fedha bilioni 17, mkandarasi yuko saiti, tunakwenda kujenga mradi ule. Piga makofi mengi sana kwa Dr. Tulia. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, mradi ule mkandarasi yuko saiti, tumekwisha mlipa bilioni 14, hana kisingizio. Hapa ni kazi, kazi endelee, na tutausimamia kuhakikisha mradi ule ukamilika kwa